We wadako, welcome to my YouTube channel. Wakamba na Wakikuyu, Wameru, Waembu, kujeni hapa. Najua sahii mnajiuliza maswali mengi, ni kwa nini bibi yake Albert Ojwang hakuweka mchanga kwa grave ya bwana yake? Udaku ni lazima. Kama mimi Senje mdaku wa Gulf kutoka Western Kenya, na ni lazima niwape udaku, niwaambie mila na desturi za Wajaluo, mila na desturi za Waluhya. Okay, sasa nimekuwa busy leo, nakuwa nimekuwa busy, watu walikuwa wanashangaa Senje ako wapi atupe udaku yo. Sasa jana gei wangu mmoja alikulwa mkundu. Sasa naye alipata ile tarimbo kubwa. Nakwambia jamaa ameshuta, jamaa amenyamba, jamaa amehara. Sasa yuko kwa hospitali. We, nakwambia hata nguo ziko kwa mashini zinaoshwa mharo. Sasa hata hiyo sio shida. Wacha tuongelelee story yake Albert Ojwang jana vile kulienda. After wamezururisha Albert Ojwang, wamemzururisha, sasa wakakuja akampeleka kwao. Upo. Vile alimpeleka kwao, wakakuja akaona mwili nini nini. Jana kumekuwa na siku ya burial. Unaona final penalty na kuanga pale mahali pa kuweka grave, mchanga kwa grave. Mnajiuliza ni kwa nini bibi yake Albert Ojwang hakuweka mchanga kwa grave. Yule hakukuwa bibi wa Albert Ojwang, alikuwa girlfriend and boyfriend. First of all, Ojwang ni mtoto ambaye amedekezwa na mama yake. Secondly, Ojwang alikuwa mtoto wa kipekee. Angekuwa anasikiza wazazi, hangekuwa anasikiza mke wake. Another thing is, kama mlielewa, unajua huyu mwanamke wa Minunusu, huyu bibi yake Albert Ojwang, huyu girlfriend wake, huyu ako na meno three quarter huyo. Ako na mambo mengi sana ya kusema kwa kifua, lakini hawezi sema na hawezi kudhalilisha yule mama pale. Hamjiulize ni kwa nini Ojwang ndiye alikuwa amejenga nyumba. Hata hiyo nyumba yake venye alikuwanga amejenga, hakukuwa ameingiza. Hakukuwa ameingiza. Ojwang alikuwa na girlfriend na bibi yake, ule hakukuwa bibi yake rasmi. No. Ndio maana alikataa kuweka grave, mchanga kwa grave. Sasa hata hiyo sio shida. Wakati Ojwang alikufa, mila na desturi za Waluhya na Wajaluo ni kitu kama the same hivi. Ilikuwa inafaa babake Albert Ojwang hatoke hapa aende kwa kina bibi yake Albert Ojwang, aende afanye nini? Aende akalipe mahari. Kulipa mahari inamaanisha kama Ojwang kweli alikuwa anataka huyo ni bibi yake, wangeenda kukula huko, wapeleke koti ya mzee, wafanye nini nini, mambo mingi, yani unaona mambo mingi. Hiyo ni mila, inakuanga mila na tamaduni, yani mila na desturi za Waluhya na Wajaluo. Ndio hiyo Wakikuyu mkae hapa msikize kimakini. Sasa yule mwanamke, wale wazazi hawakuenda. Babake Albert Ojwang hakuenda, kumaanisha hakutaka huyu msichana. Na let me tell you, huyu msichana hakutakiwa kwa hiyo boma. Mimi naambia ukweli na hii ni reality. Hakutakiwa kwa hiyo boma. Lakini kitu ilifanya akakaa pale ni mtoto. Huyu mtoto mwenye alipata na Ojwang na Albert. Sasa nyinyi hamkusikia yule msichana akisema aje? Walikuwa kwa kampo. Wanatanga aje? Kwa camp. Kwa camp. Wanasema ngaje? Kwa kampo. Couple. Hapana. Camp. Okay, whatever. Whatever. Sasa huyu msichana akakuja akafanyiwa connection na jamaa mwingine. Yaani Albert hakutongoza huyu msichana, alifanyiwa connection. Yaani kwa Kiluhya tunasemanga aje, ya horo wanjira. Upo? Ya horo wanjira. Albert alifanyiwa tu wanjira na huyu msichana, huyu alifanyiwa tu na jamaa mwingine, ndiye akamconnect na huyu, wakabadilisha namba, wakaanza kuongea. Umesikia? Ulisikia ile story ya udemu vizuri akiongea? Wakikutana 2021. Albert amekutana na huyu mwanamke wake 2021 na huyo girlfriend wake. Sasa ndio ile Albert alikuwa apate pesa aende kwa kina yake msichana ajitambulishe. Albert hakuwaenda kwa kina msichana. Watu wa kina msichana hawajakuja kuzika Albert. Yaani mambo imekuwa mingi na nini, muda umekuwa mchache. Kama wa familia yake ya huyu mwanamke yake Albert Ojwang wamekuja kuzika Ojwang, wangekaa kwa fence, hawangekuja kuona grave yake, kumzika direct, kwa sababu huyu mwanaume hakukuwa ameoa rasmi. Ndio maana unaona ule mwanamke alikataa kuchukua mchanga akaweka kwa kaburi, kwa sababu yeye bado anataka kuolewa. Haezi kukaa pale kwa ile boma kama mjane. Yeye bado ni msichana barubaru.
Anataka kutafuta mtu wa kukaa na yeye na bado anatongozwa, so ni lazima aolewe, ni lazima aolewe. Kama ni mtoto atalea. Msione watu wamenyamaza, msione watu wamenyamaza. Mamake Albert Ojwang alikuwa amedekeza yule mtoto wake. Yenyewe ni mtoto amempata kwa shida, ni mtoto alienda kwa maombi, ni mtoto mpaka Mungu akawapea, mpaka Mungu akawapea huyo mtoto mmoja tu peke yake. Unaona? So huyu mama alikuwa anachukua mtoto wake kumweka kwa kifua. Yenyewe kweli mama, mtoto ni wa mama, mtoto ni wa mama. Yule mwanamke pale hakukuwa na sei. Hawa ni wale wanawake wenyewe ukichukua kitu kipea bibi yako, wanaanza kusema ati kijana yangu anaharibu pesa kwa bibi yake. Nawaambia reality. First of all, ule bibi yake Albert Ojwang ni mshamba. Kwa kinake Albert Ojwang ni mahali pamekuwa chini kama kwetu. Maisha yao imekuwa duni, yani maisha imekuwa chini. Unaona, ni wale watu wamepitia shida mingi. Yani in short, babake Albert Ojwang pesa zenye amekuwa nazo zote amesomesha mtoto wake. Kwa kampo, kwa nini, eh? Wapi wapi amepeleka mtoto wake, ndio alikuwa anataka sasa afanikiwe. Hata ukiona kwa ile boma ndio Albert alikuwa amemwaga matofali. Ndio alikuwa anataka sasa kuanza foundation ya kujengea mamake nyumba. Juu yeye alikuwa amejenga yake. Hiyo yake ndio alikuwa anataka sasa aoe huyu mwanamke rasmi. Sasa amuoe rasmi, waende kwao, wafanye mahari traditional, wafanye kila kitu zote. Sasa msichana akuja aolewe kama wife material. Sasa hangeweza kuolewa pale. Mambo iko mengi, muda iko mchache. Sasa msishangae mbona huyu hakuchukua mchanga, mnaanza kumjudge. Yule mwanamke hakuruhusiwa achukue mchanga. Ndio unaona pale walikuwa wanasema we record, mwachane na yeye. Yeye alikuwa na purpose, alikuwa na security zake zilikuwa zinataka kufanya yani asiweke ile mchanga, kwa sababu angeweka ile mchanga angekuwa amejifunga. Angekuwa amejifunga. Na alifanya vizuri sana akakata, kwa sababu huyu mwanamke bado ataenda kuolewa na ataenda kuolewa mahali kwingine. Albert Ojwang hakukuwa amemuoa. Angechukua mchanga aweke kwa ile kaburi, ingebidi waende wampelekee mahari, wapate brother yake Albert Ojwang hakuja mrudishe. Na huyu mwanamke ama huyu mwanaume haezi kubali kijana mwingine kukuja kuishi kwa hiyo boma kama sio mtoto wa Albert Ojwang. Sasa nyumba ya Albert Ojwang itabaki pale. Huyu mwanamke atakuwa anaenda kuangalia nyumba yake kwa sababu mtoto wao ako na mtoto wake. Ako na mtoto wake, ataenda kuangalia tu nyumba yangu inaendelea aje. Lakini huyu mwanamke yeye ako free kabisa. Kufanya nini? Kwenda kuolewa. Na hawezi akakaa pale, maybe ako na mtoto mwingine, maybe ako na mwingine na mwingine. Anaenda kujiforce kukaa pale, alafu akaa na huyo mtoto mmoja aje sasa. Alafu tena akipata mimba nje tena ni shida. Mnanipata? So huyu mwanaume hakulipa dowry, ndio maana hakuweka mchanga. Hawakuenda kwa kina msichana, ndio maana hakuweka mchanga. Yule msichana pale alikuwa anaishi tu kwa sababu ya Albert. Unaweza kuolewa kwa ndoa, bwana akupende, wazazi wakukatae. Babake Albert Ojwang ndiye amependa huyu msichana, lakini mamake Albert Ojwang la. Hii ni ukweli usemwe, hii ni ukweli usemwe. Mamake hajapenda huyu msichana, lakini baba amependa huyu msichana vizuri sana. Introduction. Mliona introduction? Yaani yule mwanaume alisema, naomba kwanza nichukue maamuzi haya, nipatie mke wa mtoto wangu aweze akanena jambo. Kwa ile boma, huyu msichana alikuwa amekaa kwa sababu ya baba tu na Albert. Baba Albert Ojwang ako na roho safi, roho nyeupe kama pamba. Ni mwanaume ambao understanding man. Hata kwa boma mingi baba wanakuanga wanaelewa. Mushkila ni mama. Mama ndiye anakuanga problem.
Mama ndio alikuwa na shida na huyu msichana. Ndio maana pia huyu msichana hakuchukua hii mchanga akaweka kwa grave kwa sababu hataki kukaa pale. Si hataki kukaa pale nini? Huyu msichana alipenda Albert, Albert akampenda, wakapendana. Sasa huyu msichana ndio alitongoza Albert. Yeye alifanyiwa connection na Albert, wakachukua namba zake wakampea Albert. Albert akaanza kumtongoza. Yaani huyu msichana ni kama ndiye alitongoza Albert. Yaani mambo ni mengi, muda ni mchache. Yaani mtai squeeze, mtaiweka vile, yaani mtaiweka kimtaramtara vile iko. But sasa hali ndio hiyo. Walikuwa wanataka wapeleke mahari kwa kina huyu msichana. Bibi yake mamake Albert akakataa. Mamake Albert akakataa, akasema hapana. So huyu msichana alifanya vizuri kutokosa kuweka mchanga kwa grave ili afanye nini? Akaolewe. Huyu akiolewa haina shida, hana mzigo yoyote. Mzigo ni huyu mtoto wake. Huyu mtoto wake mmoja atalinda, babake atamsaidia kulinda. Na mtu atakaa kama miaka 6, miaka 7, wazazi wa Albert watakuja kuchukua. Na before wachukue, lazima watapeleka ng'ombe kwa kina ule msichana. Hiyo ndio mila na desturi ya Waluhya na Wajaluo. Ndio maana mlikuwa mnaona huyu msichana hajachukua mchanga kuweka kwa grave. Hata hangeiweka kwa grave. Hangeiweka kwa grave kwa sababu Albert hakukuwa amejua kwao. Albert hakukuwa amejua mtu wa kwao. Anachukua mchanga anaweka kwa grave as who? Thank you very much.